Nakupongeza sana kwa jinsi ambavyo unaendelea kuishi. Mungu azidi kukulinda na kukubariki. Siku ya leo katika sehemu yetu ya tatu ya somo letu linalosema furaha katika maisha ya mwanadamu, tukiangalia sehemu ya tatu na kuletea njia ambazo zinaweza zikakufanya uwe na furaha katika maisha yako. Njia ya kwanza ni hii: samehe, samehe, samehe. Unapoomba maombi yako, jitahidi sana kutanguliza kuomba Mungu akusamehe, lakini na wewe usamehe waliokukosea. Hiyo itakufanya uwe na furaha daima katika maisha yako. Lakini usiposamehe itakuwa vigumu sana na wewe kusamehewa. Usiposamehe utakuwa na mizigo mingi sana ndani ya mioyo yako ambayo itakuletea shida, magonjwa, hadhi na vitu vingine vitakavyokufanya usiendelee kuimarika. Jitahidi sana kusamehe ili uwe na furaha. Njia nyingine ya pili ni hii kwamba fanya unachokipenda katika maisha yako. Jitahidi sana ufanye kile unachokipenda. Ukifanya kile ambacho ukipendi katika maisha yako, itakuwa vigumu sana kuiona furaha kutoka ndani ya moyo wako. Unajua kila kitu ambacho unakipenda, vingine sawa ni vya kulazimishwa, vingine vinabidi uvifanye kwa sababu kanuni na sheria zinasema hivyo. Lakini ndani ya moyo, hata kama kuna sheria, kuna kanuni, hebu jitahidi sana kupenda kile kitu. Badilika kutegemeana na mazingira ili kusudi uwe na furaha. Jitahidi ufanye kile unachokipenda. Jambo la tatu, kuwa mtu wa shukrani katika maisha yako. Shukrani inafungua baraka. Shukrani inafungua akili yako. Shukrani inafungua upenyo wa matatizo ulionayo. Jitahidi sana kumshukuru Mungu kwa yale ambayo umeyapata. Yawe makubwa, mshukuru Mungu. Yawe madogo, mshukuru Mungu. Umeajiriwa, sehemu nzuri au mbaya, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Ili kusudi uwe na furaha, jitahidi sana uwe mtu wa shukrani katika maisha yako. Ukikosea hapo, furaha yako itatoweka moja kwa moja. Jambo la nne ni hili: jitahidi sana kusaidia watu wengine. Msaada kwa watu wengine ni baraka kubwa, ni zawadi tosha. Niko hivi leo kwa sababu kuna watu walinisaidia, lakini wasingenisaidia leo, tusingelionana, usingeliona sura yangu. Yamkini ningelikuwa chokoraa sehemu fulani, au ningelikuwa nimesha kufa, nimeshatoweka duniani. Lakini angalia cha ajabu, Mungu akaachilia watu wakanisaidia. Mungu akaachilia watu wakanibeba. Mpaka leo niko hivi ni kwa sababu watu walinibeba. Saidia watu wengine, haujui utakayemsaidia ni nani katika maisha yako. Hiyo itakujengea raha na furaha kubwa sana katika maisha yako. Ndugu zangu, jambo la tano ni hili: shirikisha wengine. Shirikisha mahitaji yako, shirikisha shida zako watu wengine, shirikisha yale yanayokusibu, yanayokusonga. Inawezekana ni ya raha au sio ya raha, lakini jitahidi sana kuwashirikisha. Unajua, unapowashirikisha watu wengine wanajisikia faraja, wewe mwenyewe unajisikia raha. Ukikaa na kitu umekitunza ndani ya moyo, inaweza ikawa sumu, ukabeba mzigo ambao huwezi kuutua. Hakuna mtu wa kutua. Kila siku unakonda, kila siku unakonda, kila siku unanywea. Ni kwa sababu kuna vitu vingi umeviweka ndani ya moyo wako. Achilia hivyo vitu, washirikishe watu, wakupe njia ya kukusaidia ili kusudi uweze kutoka mahali ulipo uende sehemu nyingine nzuri. Namba 6 ni ondoa mawazo hasi katika maisha yako yote unayoishi. Jitahidi sana kuondoa mawazo hasi. Habari ya kusema sitanunua gari kwako iwe mwiko. Habari ya kusema sitajenga kwako iwe mwiko. Habari ya kusema sitapandishwa cheo kwako iwe mwiko. Habari ya kusema mimi sitazaa kwako iwe mwiko. Habari ya kusema mimi sitaoa kwako iwe mwiko. Jitahidi sana kuongea maneno chanya katika maisha yako ili kusudi uweze kuwa na raha. Ukikosea hapo, raha itakuwa simulizi, utaiona kama ni hadithi kwa watu wengine. Jambo la saba ni hili: usitafute ukamilifu. No one is perfect. Tunajua kwamba umesoma, tunajua kwamba una elimu ya kutosha, lakini usijizanie kwamba unaweza kila kitu. No, no one is perfect. Ndiyo maana hata vidole nilivyo navyo hivi havilingani, japo vipo kwenye mkono mmoja, lakini havilingani. Wewe pia haulingani na mtu mwingine.
Mawazo yako mazuri ulionayo, kuna watu wengine wana mawazo zaidi yako. Usiwe mwongeaji sana, usijione unafaa sana, usijione unajua sana kuzidi watu wengine. No one is perfect. Tunaishi kwa kusaidizana ndugu. Ili uwe na furaha, jitahidi sana uwe mtu wa kunyenyekea, uwe mtu wa kushuka, uwe mtu wa kuheshimu, ili kusudi kazi yako, maisha yako yajawe na furaha. Jambo la nane ni hili: kaa na watu sahihi katika maisha yako yote. Jitahidi ukae na watu sahihi ili kusudi waweze kukusaidia katika maisha yako. Ukikaa na watu ambao sio sahihi, ni vyepesi sana kupoteza furaha yako, ni vyepesi sana kupoteza ile raha ulionayo au unayotegemea kuwa nayo, kwa sababu watakukwaza, watakukera. Ndio, watu wengine wanaweza wakawa kisababisho cha wewe kujiua. Magonjwa yanayokuja, mirundikano ya misongo ya mawazo, ni kwa sababu unakaa na watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Ili uwe na raha nzuri, jitahidi ukae na watu walio sahihi katika maisha yako. Namba 9 ni hii: ishi maisha yako mwenyewe. Jitahidi sana katika maisha, usiende katika mikumbo. Usione mtu kafanya kitu fulani na wewe ukasema na mimi nataka nikifanye. Hawezi jua hicho kitu amekifanya, ametoa wapi hizo fedha. Kila mmoja jinsi alivyo havipo katika mikono ya Mungu. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Mimi mwenyewe niko mikononi mwa Mungu. Watoto wako ulionao wako mikononi mwa Mungu. Jitahidi sana uishi maisha yako, usiishi maisha ya kuigiza. Maisha ya kuigiza ni sumu. Kama una ndala, vaa hiyo hiyo kanda mbili, Mungu atakusaidia, utapata viatu. Kama una shati moja, fua usiku, anika usiku, asubuhi ulivae hilo hilo. Mungu atakusaidia, utapata mashati mengi. Ishi kama wewe, usiishi kwa kuigiza, ili kusudi maisha yako yaweze kuwa na raha. Jambo la mwisho na ambalo sio la mwisho sana, jiburudishe, jipe furaha mwenyewe. Wakati mwingine tabasamu, kucheka pia kunaongeza furaha katika maisha yako. Kaa unatabasamu, usikae umekunja uso, haitakusaidia kitu. Wakati mwingine mambo mengine yanatatuliwa kwa sababu ya tabasamu la moyo wako. Jitahidi sana uwe mtu wa kutabasamu. Kaa sehemu ambako kuna unafuu, kaa sehemu ambako kuna hali ya kuweza kukubadilisha katika hisia zako. Jipe la, jiburudishe, tabasamu, cheka. Jambo la 10, jambo la 11 na ambalo pia litakuwa la mwisho katika maisha yako yote, mtumaini Mungu. Ishi katika matumaini ya kumtumaini Mungu, maana yeye ndiye muweza wa vitu vyote, iwe katika chakula, iwe katika biashara, iwe katika kazi, iwe katika huduma ya Mungu, iwe katika shughuli za hapa na pale, heka heka za hapa na pale. Jitahidi sana kumtumaini Mungu. Mungu wangu akubariki. Hayo ndiyo niliyoyaandaa. Yapo mengi sana katika dunia hii ambayo yanaweza kukupa raha, lakini hayo ni machache ambayo pia yanaweza kukusaidia katika maisha yako. Usipoteze furaha katika maisha yako. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, usisahau kucomment ili kusudi upate masomo zaidi na zaidi katika channel hii ambayo inaitwa Jofrey Daudi. Mungu akubariki na kutakia kazi njema na kutakia mafanikio mema na kutakia furaha katika jina la Yesu. Be blessed.